Chini. Nimeona mayouth, mbona siku hizi mayouth wapendi kanisa? Yaani ukienda kanisa hivi unapata tu ni wamama na wababa. What is happening in this world, manze?
Ah, si kanisa bado.
Mayouth waanze kufika kanisa, manze.
Church bado.
Sifurahi.
Mapasta naona kwanga ma ai man, unapata kone church manzi ako kwa cockpit hapo anakuhubiria nini, don't do this. Kiasi kiasi unasikia ameshikwa huko na bibi yenyewe.
Ndio maana tunasema sema,
What are those?
Mm.
sikiza bro.
Sikia the message, listen to the message of the eh eh eh.
Sikiza, sikiza. Message ndio hii inakaa hapa. Hii hao ni maja messenger. Tunaambiaje? Eh? Sikiza kwanza, sikiza.
Sikiza, listen to the message, listen to the message.
Listen to the message. Tunataka kusema hivi, do not preach water and drink wine we pastor. Siku hizi mapasi pia ni mayouth man. Na nyinyi mayouth man, msikatae kwenda kwa church. Endeni church mazee, huko church kuna God. God ndiye atakupurify.
Not pastor, usisikize pastor na
No, usisikize pastor.
Alafu wengine pia kuna wasee tu wako na mpato yoyo msee unajua anasemaje?
Hapa tunaongea vitu gani?
Mimi sijaifungwa jela. Hujaifungwa jela na religion imekufunga buda.
Hiyo ni jela ya kwanza.
Religion jela, religion ni jela.
Ya kwanza. Sasa sisi tushafungwa jela ya Yesu.
Wasee wanasema mimi sijaifungwa jela na religion imekufunga.
Sasa nyinyi mayouth man, mwache kukaa kijani na msipende rahisi. Hakuna rahisi, hata Illuminati siku hizi wanaua watu, hata utauawa. Enda church bana upate God.
Usifanye tu kitu tu mbaya tu, unaona?
Eh, wewe enda church upate God, usikatae God.
Bado kama. Lakini sasa ni aje? Mimi acha niambie boys wa mia hapa church bado. We bro, jiombe kwa makejani.
Church ni moyo yako.
Wewe amka, piga sala yako, kaa church kubambe, achana naye. We bora umebonga na God.
God, hiyo ndo first thing, message kwa Mungu.
Ni aje?
Na ukichoka kuomba, soma Biblia.
Sasa zingine
Lakini mimi.
ndio hiyo.